Bajeti ya ziada iliyoko mbele ya Bunge la Kitaifa imefichua matumizi ya pesa chini ya serikali ya Muungano wa Kenya Kwanza, hususan gharama ya mpwito kutoka serikali ya Rais Uhuru Kenyatta hadi serikali ya Rais William Ruto. Mamilioni ya pesa yameonekana kutumika katika ukarabati wa Ikulu ya Nairobi, afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Bwana Musalia Mudavadi. Mtazamaji, ni kwamba ukarabati wa ofisi ya rais iligharimu shilingi milioni 200, utekelezwaji wa huduma za dharura katika ofisi ya naibu rais ukagharimu shilingi milioni 264.2, huku ukarabati wa ofisi ya waziri mwandamizi na usimamizi wa mipango katika ofisi yake ukigharimu shilingi milioni 751.9. Utekelezwaji wa huduma za baraza la mawaziri uligharimu milioni 45. Matumizi hayo yote ni licha ya naibu rais Rigathi Gachagua na bosi wake Rais William Ruto kudai kwamba walipata ghala la serikali lililofilisika, wafilisi wake wakuu wakiwa ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wandani wake katika serikali yake.
Let every Kenyan be prepared to work hard. Let us give our new president a chance. And I beg you to be patient with him. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working.